Sasa ni lipi? Njoo tena katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea Imamu al-Bukhari tena kwa nambari 2072. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, ma akala ahadun ta'aman qat, hajapatapo mtu kula chakula kilicho bora, hajachumapo mtu chumo lililo bora, khairan, tena chumo lililokuwa la kheri, riziki iliyokuwa ya kheri, min an yakula min amali yadihi, kuliko mtu kula kutokana na kazi ya mikono yake na jasho lake la halali. Wa inna nabiya Allahi Daud, na hakika ya nabii wa Allah Daud, kana yakulu min amali yadihi, naye alikuwa akila kutokana na chumo la mikono yake. Walidhalika, siku moja, tega sikio we kijana wa Kiislamu, popote pale ulipo duniani, kijana mwenzako mmoja zama za bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
alipokutana na Mtume uso kwa macho, akamshika mkono na kumsalimia. Kijana anamsalimia haraka Mtume, alafu anauchomoa mkono wake. Mtume anamuuliza, kwa nini we mkono wako hautaki kunipa kwa mapana na marefu, mbona unanisalimia kwa haraka? Akasema, ya Rasulullah, hauoni mkono wenyewe ulivyokomaa, mkono umepasuka, mkono umekuwa na sugu. Ya Rasulullah, nimechelea kukupa mkono mgumu kama huu, pengine nitakukera, nitakuudhi au nitakuumiza. Kipi alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam?
Sallallahu alayhi
Akaushika mkono wake, ganja lake, akautazama mkono wake namna ulivyokuwa wasugu, kwa sababu ya riziki ya halali anayoitafuta. Bwana Mtume akaubusu mkono wa yule kijana, akamwambia, mkono huu utakuja kuwa ni wa kheri na baraka siku ya Kiyama. Usione vibaya kukomaa kwa mwili wako, kupasuka kwa mikono yako kwa sababu ya kazi ngumu unayoifanya, ili mradi tu utafute kipato cha halali, na viungo vyako vitakuja kuwa shahidi siku ya Kiyama, namna gani ulivyokuwa ukifanya kazi za kidhalili zilizokuwa zinapelekea mpaka mikono yako na viungo vyako hata mwili wako kukomaa na kuwa wasugu, kwa sababu ulikuwa hauko tayari kutafuta pato la haramu.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.